Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayuha almushahidun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni wa Kiislamu, tunazungumzia mada yetu kuhusu athari za simu na TV katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatul kiram, simu hizi zimekuwa ni matatizo makubwa katika jamii yetu, na wengi wetu tunaacha yaliyokuwa ya kheri na mambo mengi ya khairati kuyafanya kwa sababu ya mishughuliko ya simu ya utandawazi. Hasa hasa vijana ndio wamegubikwa na matatizo ya kuzama katika uraibu ama ulevi wa simu, na haya ni maradhi mabaya ambayo wazungu ama watu wa magharibi wametuwekea, na hasa hasa kuja kuwapoteza vijana wa Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe makini na simu zetu, na hatujakatazwa kutumia simu, lakini simu pindi unapoitumia katika masala yalokuwa mabaya, basi simu hiyo ndio itakuwa ni moto wako na itakupeleka katika mwisho mbaya. Na simu hiyo hiyo ukiitumia katika masala ya kheri, ikawa inakukumbusha wewe katika masala ya ibada na katika masala ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi simu hiyo itakuwa ni wasila, itakupelekea katika sehemu iliyokuwa nzuri, nayo ni janna. Ndugu zangu wa Kiislamu, simu ni maradhi ambayo yalikuwa ni makubwa, ni maradhi ambayo yameingia mpaka yakawa ndani ya damu zetu. Mtu akikosa simu basi anaumwa. Mtu akikosa simu anaumwa. Sasa ndugu zanguni wa Kiislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tulikopo nao, tujitahidini kupunguza sana matumizi yetu ya simu na vile vile ma TV. Na ma TV pia yanaharibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa hasa misalsalati na michezo ambayo wanawake wako uchi, vichwa wazi, hawajistiri. Basi unaangalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tambua unapoteza thawabu zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu wa Kiislamu, tambua upo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi kuepukana na mitandao na simu na TV na yote ambayo yenye kubatilisha funga yako na yenye kuporomosha thawabu za funga zako, ikiwemo simu na TV. Hizi jichunge nazo sana. Na sasa hivi tumewekewa misalsal ama michezo katika mida ambayo ya tarawehe. Jichunge sana na nyumba yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuangalia michezo ambayo michafu na kuangalia michezo ambayo watu wako uchi, na jichunge sana na kutofanya ibada za kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hivi vitu viwili, simu na TV, ndio vitu ambavyo vikubwa wa magharibi wamevitumia katika kupotosha umma wa Kiislamu na kupotosha vijana wa Kiislamu. Ndugu yangu wa Kiislamu, najinasihi mimi pamoja na nafsi yangu na wewe nakuhusia juu ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha ibada na kuacha yale yote ambayo ya kipuuzi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni ambao hawana maradhi yaloingia katika damu, kupenda sana simu na kupenda sana misalsalati na michezo ambayo iliyokuwa haina maana na ambayo haina faida katika dini yetu, na ikakupotezea wewe dira na kutofahamu na kutokufanya ibada katika masiku haya ambayo tumewekewa, masiku haya matukufu, tuweze kujitahidi kufanya ibada, tukithirisha ibada kwa wingi ili masiku haya yasitupite bure.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih wa man qama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, mwenye kufunga Ramadhani na akataraji ujira, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehea madhambi yake. Na mwenye kusimama Ramadhani, akasimama qiyamul layli, akasimama tarawehe, akafanya ibada ambazo za kusimama, basi akatarajia kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake. Ndugu yangu wa Kiislamu, usiache fursa hii ya kuweza kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuacha mambo ambayo ya kipuuzi yote unatakiwa uweke kando. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wa sallallahu ala sayyidina.